Mimi Philemon Olaisi Mollel ninaahidi kwa moyo wangu wote mbele ya usharika huu wa Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, kwa msaada wa neema yake Mungu, nitatimiza haya yote yaliyowekwa mbele yangu siku hii ya leo. Mungu anisaidie. Amen.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbale Babas. Mfanyabiashara maarufu mzawa mkoani Arusha, ndugu Philemon Mollel, na kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi aliyewahi kupeperusha bendera ya chama hicho kwa nafasi ya ubunge jimbo la Arusha mjini katika uchaguzi wa mwaka 2015, baada ya kuhudumu kwa muda mrefu kama msaidizi wa askofu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, amepandishwa cheo na kuwa askofu wa kanisa hilo. Ibada ya kumsimika rasmi imefanyika katika kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki lililopo Ngurero jijini Arusha na kuhudhuriwa na watu mbalimbali. Baada ya ibada hiyo, Askofu Mollel alifanya ufunguzi rasmi wa nyumba yake mpya iliyojengwa maeneo hayo ya Ngulelo na kufanyika kwa tafrija fupi ya ufunguzi wa nyumba hiyo.
Mwenyezi amimine juu yako Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma hii takatifu ya uaskofu katika kanisa lake unayokabidhiwa juu yako sasa kwa mamlaka ya kanisa, kwa kuwekewa mikono yetu juu yako, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunayo pete. Hii pete ni pete ya kiaskofu. Alipofunga ndoa, alifunga ndoa akaweka pete mkono wa kushoto. Leo anafunga ndoa na Kristo na kanisa, kwamba atakuwa mtumishi wa kanisa na Bwana Yesu ndiye Bwana wake. Kwa hiyo atatumika kanisani. Na hii pete namvalisha sasa. Hawezi kuvaa mkono wa kushoto, atavaa mkono wa kulia, mkono wenye nguvu, kwamba Bwana atamuongoza katika kazi hii. Pokea pete hii ya kiaskofu, Baba Askofu Dr. Philemon Olaisi Mollel, ili ukatumike kwa Bwana.
Mchungaji Daktari Philemon Olaisi Mollel, sasa naenda kuvalisha msalaba. Msalaba huu ni alama mateso na kifo cha Mwokozi wako Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Msalaba huu si pambo, bali ni alama ya utumishi na mateso, kwamba siku zote tutakufa kwa ajili ya Kristo na kanisa lake. Ameni. Basi sasa kwa ajili ya utumishi unaokabidhiwa daraja la uaskofu. Ameni.
Nitavipiga vita vizuri, imani nitailinda, nimalize mwendo salama.
Wapendwa, tunamvalisha sasa. Hili ni joho kubwa, ni pana sana. Hili linaonyesha upana wa kazi ya Injili, kwamba Injili ni pana, atahubiri ulimwenguni mwote pasipokuwa na mipaka. Sasa ninakwenda kumvalisha, ujue kwamba kazi ya Injili ni pana. Utaifanya kazi hiyo kwa uaminifu na Mungu akusaidie.
Mungu nitie nguvu nimalize mwendo salama.
Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho tunayomvika ni kofia. Kofia ambalo umbo lake, sura yake ni ya tofauti kabisa na tulizozoea kuzivaa. Ni kofia ya kifalme. Ni kofia inayoonyesha utukufu wa Mungu. Ni kofia inayoonyesha kwamba tumeitwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anapotumika atumike kama mtu ambaye ni mrithi katika ufalme wa aliye juu, ufalme ambao ni mkuu kuliko falme zingine zote katika ulimwengu huu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tunakuvika kofia hii ukatumike kwa uaminifu na kwa ujasiri wote.
Ni kama alivyokuwa, amebadilika. Mbona ampigi vigelegele sasa? Amependeza hajapendeza? Anastahili au hastahili? Na mavazi yameendana naye. Bwana akubariki sana. Daktari Philemon Olaisi Mollel, Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina lake Mungu wa Utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Biblia hii ambalo ni neno la Bwana litakalosimama katika maisha yako, katika utumishi wako, na ukimtafakari Mungu usiku na mchana. Amen.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.